Umati wa watu ulikusanyika ili wapate ushuhuda wa kilichotendeka baada ya mwili wa mwanamke anayetambulika kama Amina Abdalla kupatikana katika kibanda chake. Mwanamke huyo ambaye ni mfanyabiashara wa kuuza vipuri alipatikana ameuliwa katika kibanda hicho, huku miguu na mikono yake ikiwa imefungwa pamoja na macho yake kuzibwa na shingo yake kufungwa kwa kitambaa cheupe. Kitendo hiki kikiwa thibitisho la ishara ya kunyongwa na kufariki kwake. Majirani wake walisema kuwa mara kwa mara Amina Abdalla huchelewa kufunga kibanda chake huku wakingoja kusafirishwa kwa vyuma hivyo. Lakini wanadai kuwa usiku huo wachuuzi hao wanaomletea vibamba hivyo walimletea na baadaye kukawa kimya. Polisi walifika katika eneo hilo na kujaribu kuwafukuza waliojaribu kuchungulia na kuubeba mwili huo kwa uchunguzi zaidi. Huku hayo yakijiri, mwanamke mmoja amewaua wanawe wawili na kisha kujitoa uhai mwenyewe kwa kile kinachodaiwa kuwa mzozo wa kifamilia. Mwanamke huyo anadaiwa kuwaua wanawe wenye umri wa miaka 6 na 3 mtawalia baada ya ugomvi kuzuka baina yake na mumewe huko mwanzo mjini Eldoret. Mwanamke huyo anadaiwa kuwaua wanawe kwenye dimbwi la mgodi mmoja kabla ya kujitosa kwenye dimbwi lilo hilo. Baada ya habari kutapakaa kuhusu mauaji hayo, wanakijiji walipandwa na ghadhabu wakitaka kumuua mume wa mke anayedaiwa kutenda kitendo hicho, lakini akakiri kwamba kisa hicho kilijiri baada ya kumchapa mkewe aliyepandwa na hasira na kutekeleza kitendo hicho cha kinyama. Polisi wamemchukua bwana huyo ili wamdadisi. Kufikia sasa, juhudi za kuchukua miili hiyo zingali zinaendelea. Saida Swaleh, KTN Leo.